Assalamu alaikum, karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya leo Jumapili kwa kulitazama gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili. Lenyewe limeandika siku 100 Ikulu mama aupiga mwingi. Hapa gazeti hili limeandika mambo mbalimbali yaliyofanywa na Rais Samia katika siku 100 za kwanza za uongozi wake. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Jumapili ya leo. Rais Samia aliamsha bandari ya Bagamoyo, habari katika ukurasa wa pili. Ripoti mpya ajali zinaathiri nguvu za kiume, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe michezo likiandika Simba yaifuata Yanga fainali, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia habari nyingine za michezo na burudani, Nipashe limeandika Romy Jons kuja na kivingine, habari katika ukurasa wa 20. Chelsea yajipanga kwa Haaland, habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tulitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi Jumapili ya leo lenyewe limeandika uamuzi wa kimkakati, Samia aanzisha mchakato ujenzi wa bandari ya Bagamoyo kufungua fursa za kiuchumi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi likiandika fedha za faini ya kina Mbowe kutumika hivi, zitatumikaje? Undani wa taarifa hiyo umeandika katika kurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika mkosoeni Samia muoneshe na njia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni simulizi kesi ya vigogo Chadema hatua kwa hatua, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti la Mwananchi limeandika vituo 85 kuhudumia wagonjwa wa korona, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika wenye miaka zaidi ya 40 wapenya ajira za serikali, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika dawa za kulevya bado pasua kichwa nchini, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili Jumapili ya leo. Tutazame sasa gazeti la Mzalendo, lenyewe limeandika Rais pia aagiza kuendelezwa kwa mradi wa chuma wa Liganga na Mchuchuma. Hizi ndizo faida 8 za bandari ya Bagamoyo. Mzalendo limeandika ni baada ya Rais Samia kutangaza kuanza rasmi mazungumzo mapya ya uwekezaji wa mradi wote wa Tanzania kupata ajira. Utakuwa na kituo cha habari na mawasiliano ya kompyuta, utalii na viwanda, habari katika ukurasa wa 2. Mradi wa eneo maalum la uchumi Bagamoyo SEZ, habari imeandikwa kwa uzuri zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Msekwa Wasira wachambua siku 100 za Rais Samia Ikulu, habari katika ukurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika Chongolo ataka UWT ifuatilie fedha za mikopo ya wanawake, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Mzalendo likiandika viongozi wa dini nchini watangaza kumuunga mkono Rais Samia, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Mzalendo Jumapili ya leo limeandika Rais Dr. Mwinyi akoleza moto vita dhidi ya dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mzalendo. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa Jamvi la Habari lenyewe Jumapili ya leo limeandika majadiliano bandari ya Bagamoyo yameanza, Samia asema anataka uwekezaji uanze kwa faida ya taifa na wawekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Sekta binafsi yataja mambo 18 yanayohitaji maboresho. Mambo gani hayo? Ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari umeandika kwa uzuri zaidi. Lakini Chongolo aitaka UWT kufanyia kazi changamoto za wanawake, habari katika ukurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika serikali yaendelea kukusanya maoni maboresho mtaala msingi na sekondari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. 9447 wapata ajira za serikali sekta ya afya na elimu, habari katika ukurasa wa 5. Hili ni Jamvi la Habari, gazeti lako, jipatia nakala yako liweze kusoma Kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, tukianza na Sports Extra yenye limeandika tumewafuata, hakuna kukimbia, Simba yaiduaza Azam ya tinga fainali kibabe, Yanga yajitangazia ubingwa. Sports Extra limeandika mkutano mkuu ukifanyika leo, Manji ayeyuka rasmi Yanga, rekodi zaibeba Ureno Ubelgiji. Habari katika kurasa za ndani. AS Vita waipa Yanga kipa, meneja amuondoa Metacha kikosini. Morrison nyota wa mchezo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Jipatia nakala yako usome kwa uzuri zaidi gazeti hili siku hii ya Jumapili. Tutazame sasa gazeti la Mwanaspoti lenye limeandika tukutane Kigoma, Ruiz afanya mambo, kazi ipo Julai 25, Mugalu aiwania Yanga mapema. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Yanga mabadiliko kuandika historia, Manji kusurprise wanachama. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Kibu Kibu Simba Yanga kote pressure. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika vita ya kibabe fainali NBA. Vita gani hiyo? Jipatie gazeti la Mwanaspoti usome kwa uzuri zaidi. Euro 2020 leo Ubelgiji Ureno. Habari katika ukurasa wa 4. Estadio de la Cartuja. Tutazame sasa habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Man City mziki mnene. Mziki gani? Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa uzuri zaidi. Arsenal yakaziwa beki mpya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sancho na mambo saba Manchester United. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumapili ya tarehe 27 ya mwezi wa 6. Jina langu ni Shehani Mzaina. Nikushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea, lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho umekisikia.